Sisi wakazi wa Kimambila tuna barabara yetu ambayo tulikuwa tunaitumia awali kabla TRC hawajaja na huu mradi mkubwa wa SGR. Barabara hiyo ilikuwa inatoka Lukobe kuja Kimambila kwa muda wote ulikuwa unapitika. Kwenye maendeleo kuna changamoto zake, na sisi hatujakataa maendeleo. Tumepitiwa na mradi mkubwa wa SGR, jambo la kushukuru, na tushukuru serikali yetu kwa kutuletea mradi mkubwa kama huu kupita kwenye maeneo yetu. Sisi tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini sasa kumetokea na disaster kidogo. Nadhani wataalamu wa TRC hawatuelewi sisi, naona. Sisi hatuhitaji tupite kwenye barabara yao ile ambayo sasa hivi wanafunga, hatuhitaji. Sisi tulikuwa tuna barabara yetu ya awali ambao barabara hiyo imeingia ndani ya mradi wao. Kwa sisi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ombi letu kubwa sasa hivi hatuwezi kutoka hapa kwenda mjini kama awali tulivyokuwa tunafanya. Ile barabara yetu ya mle ndani ambayo ilikuwa inapita pale kwenye makaburi, tulikuwa tunapita pale kwenye Mzambarau, ile barabara yetu tuonyeshwe basi. Sasa hivi badala ya huku mnapita huku. Tukiweza sisi kuingia mjini, sisi hatuna shida kabisa na hizo barabara za mradi, hatuzihitaji. Sisi lengo letu watupe barabara ya kuweza kufika mjini basi. Tukifunguliwa barabara sisi hatuna shida.
Serikali ni wasikivu, Mheshimiwa Rais ni msikivu sana. Nimekaa hapa, nimewaacha waumize vichwa wote bila kujali nani amefanya nini. TARURA, TRC na wataalamu wengine na serikali yenu ya kijiji bado, manake haiwezi kukwepa, na yenyewe ni serikali ipo hapa kutaka kusaidia jambo hili. Sasa kwa haraka haraka tumewaelekeza kesho asubuhi wote kwa umoja wao, wataalamu pamoja na injinia wa halmashauri wawepo hapa, wataalamu wote wapite kutafuta plan B, wapite kutafuta plan B ambayo itafanyiwa haraka, uchongaji wa haraka kuachia njia ili kupisha mradi, lakini wakati huo wananchi wako salama. Tuko pamoja jamani? Kubwa ninalowaomba nyinyi, kubwa ninalowaomba wananchi, wakati wanatafuta plan B wanaweza wakapita kwenye hatua kadhaa kwako, si uwe ni wewe au siwe ni wewe, watapita tu kwa kipande. Kumbukeni mradi hauna fidia kwa sasa, tunahangaika kuokoa. Sasa tunaomba tusaidiane, wakati mnatoa eneo, serikali itachonga haraka kwa ajili ya kupitisha kwenda kukutana na kile kijiji kinaitwaje, Lukobe, ili kuachia njia iende. Sasa wataalamu watapita kuangalia, na waomba sana, hawatachukua kwingi. Kama una eneo hivi, maanake kipande hiki na kipande hiki kidogo tu, ili iweze kupita gari na iweze kupita bajaji, iweze kupita bodaboda. Lakini baada ya kujiridhisha kwamba tutapita hapa, hapo ni usiku na mchana kazi itafanyika ili kuweza kuachia. Wakati huo hawa wanaona plani B ya kuwapa nyinyi nafuu, wakati wanahangaika na kuboresha hiyo njia ambayo inatakiwa mpite. Kwa hiyo hili jambo na mie sasa nimewaelekeza waje, mie mwenyewe Ijumaa asubuhi, hiyo kazi nimewapa kesho, wafanye kesho kuanzia asubuhi mpaka mchana mpaka jioni, waniambie wamejipangaje na namna ambavyo watapita wapi, wamejipangaje na hayo magari ya kuchonga wameyafanyaje, kama kuna sehemu ina marekebisho watafanyaje, wakishirikiana na manispaa kule. Halafu asubuhi Ijumaa nitakuwa na kamati ya usalama ya dharura pale kupokea taarifa yao ya utekelezaji wa hilo. Tuko pamoja? Mchana baada ya kikao kile nitaingia hapa na kamati ya usalama kukagua hali inavyokwenda. Tuko pamoja jamani? Ni swala la uvumilivu, tuache kesho wafanye kazi, waone wapi wanapita. Lakini tunaomba ushirikiano kwa sababu mradi ni mkubwa na tunautaka, lakini na nyie lazima mpite. Kosa ninaloliona kwao, changamoto walioyafanya wao, wamekimbilia kumaliza mradi bila kuangalia nyinyi mtafanyaje. Hiyo tu. Lakini niwapongeze hata mlivyosema kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi hatutamani hata kupita huko kwenye mradi wao, lakini walitukuta na njia yetu. Si ndio jamani?